Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Habari za kimataifa na Mwananchi Digital leo Septemba 22, 2020. Mimi ni Innocent Mashauri. Wanajeshi waliofanya mapinduzi nchini Mali wametangaza viongozi wa serikali mpya ya mpito ambayo itaendelea kuwa na mafungamano makubwa na jeshi licha ya shinikizo la kimataifa kutaka utawala wa kiraia. Kiongozi wa wanajeshi hao Kanali Assimi Goita amesema kupitia television kuwa waziri wa zamani wa ulinzi Bah Ndaw atakuwa rais wa mpito na kuongeza kuwa yeye Kanali Goita atashikilia wadhifa wa makamu wa rais. Tangazo hilo linafuatia onyo la jumuiya ya nchi 15 za Afrika Magharibi lililowapa wanajeshi hao wa Mali muda wa siku chache kuwa wameunda serikali ya mpito inayoongozwa na raia, la sivyo waendelee kuwekewa vikwazo. Kanali Goita amesema rais wa serikali mpya ya mpito Bah Ndaw mwenye umri wa miaka 70 ameteuliwa na kamati iliyoundwa na jeshi. Awali wanajeshi hao walisema wangependelea kiongozi wa serikali ya mpito awe kutoka miongoni mwao. Mamlaka katika mji mkuu wa Umoja wa Falme za Kiarabu Abu Dhabi imeondoa masharti ya kupata kibali cha kununua na kunywa pombe baada ya mji jirani wa Dubai kuchukua hatua kama hiyo. Ulegeaji huo wa masharti katika miji hiyo unalenga kuikuza upya sekta ya utalii ambayo imeathiriwa vibaya na janga la virusi vya corona na kujiandaa kuwapokea watalii kutoka Israeli baada ya kuwekeana uhusiano wa kidiplomasia na nchi hiyo. Barua kutoka idara ya utamaduni wa mji wa Abu Dhabi imesema kuanzia sasa wenyeji na wageni katika mji huo wataweza kununua pombe kutoka maduka yaliyoruhusiwa bila kuhitaji vibali maalum. Barua hiyo inasema pombe itakayonunuliwa sharti inywewe majumbani au mahali paliporuhusiwa kama vile kwenye baa. Korti moja nchini China imetoa hukumu ya kifungo cha miaka 18 jela kwa tajiri mmiliki wa majengo ya Ren ambaye ni mkosoaji wa rais wa nchi hiyo Xi Jinping. Korti hiyo ya mjini Beijing imemkuta tajiri huyo na hatia ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Ren mwenye umri wa miaka 69 alikuwa mwanachama wa chama tawala cha kikomunisti na mwenyekiti wa kampuni ya Huayang Properties na alikuwa na urafiki na maafisa waandamizi wa chama hicho akiwemo makamu wa rais Wang Shang. Mapema mwaka huu tajiri huyo na mwanae walitoweka kwa muda baada ya kutunga shairi lililokosoa namna serikali ya Rais Xi Jinping ilivyolishughulikia janga la virusi vya corona. Alifukuzwa kutoka chama tawala mwezi Julai akituhumiwa kula njama na watoto wake kwa kujirundikia mali bila kikomo. Korti hiyo imesema Ren amekiri makosa yake na kuomba msamaha. Kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kinaanza leo, lakini viongozi wa dunia wametakiwa kutuma hotuba zilizorekodiwa sambamba na juhudi za kuzuia kusambaa kwa janga la COVID-19. Hotuba hizo zitachezwa wiki ijayo katika ukumbi wa mikutano wa Umoja wa Mataifa ambako kila nchi itakuwa ikiwakilishwa na mwanadiplomasia mmoja aliyevaa barakoa. Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye kama kiongozi wa nchi mwenyeji wa mkutano huo anayo haki ya kuja binafsi kulihutubia baraza hilo, ameipuuza fursa hiyo akitilia shaka umuhimu wake katika mkakati wa kuwania kuchaguliwa kuongoza muhula wa pili. Katika nyakati za kawaida, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo hukutana kila mwaka huwashirikisha watu takriban 10,000. Katika ujumbe wake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka nchi za dunia kufanya kazi kwa pamoja badala ya kupalilia utengano. Na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anatarajiwa kutangaza masharti mapya ya kudhibiti ongezeko la maambukizi ya COVID-19 wakati nchi hiyo ikishuhudia wimbi la pili la kusambaa kwa kasi kwa ugonjwa huo. Miongoni mwa masharti atakayoyatangaza ni kuwataka wakazi wa Uingereza kufanya kazi nyumbani badala ya ofisini, kufupishwa kwa muda wa huduma katika baa na migahawa. Katika ujumbe wake wa video uliorekodiwa, Johnson ataliambia taifa lake kuwa mipango hiyo mipya ni migumu lakini itahitajika ili kudhibiti kuongezeka kwa virusi na maambukizi na kuilinda huduma ya afya ya nchi hiyo. Wiki chache tu zilizopita, serikali ya Johnson iliwahimiza Waingereza kurejea kazini kama kawaida, lakini imebadilisha kauli baada ya kuongezeka haraka kwa idadi ya wagonjwa wa COVID-19 wanaokwenda hospitali kutafuta matibabu. Mimi ni Innocent Mashauri.